Anafanya kolabo na marehemu Tupac Omar Shakur inavyoaminika. Pamekuwa na comments nyingi juu ya story hiyo. Of course tulirusha kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV kwamba Chidi Benz amefanya kolabo na Tupac na anaamini kwamba Tupac yuko Cuba, umeona bana, na wamekutana na wamefanya kolabo, na kwamba katika comeback ya Tupac kwenye mziki Chidi Benz ni miongoni mwa wasanii ambao wamechaguliwa kufanya naye kolabo. Wasanii wengi wamekuwa na reactions tofauti juu ya hiyo story, akiwemo Madee ambaye yeye aliandika ndio maana sivuti hata sigara. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumemuuliza alikuwa anamaanisha nini.
Huyu namuona mtu anaitwa Madee.
Madee nani?
Huyo Madee Seneda. Ngoja sasa nikuonyeshe akaunti yangu ambayo ilivyo.
Na ndio maana sitaki hata kuvuta sigara. Lakini unaonekana kama haujapokea mapokezi mazuri wimbo mpya labda wa Chidi Benz na Tupac ama?
Mimi hiyo issue sijui, nimeisikia hapa, wewe ndio umenihadisia ujue kwamba Chidi Benz ana nyimbo mpya na Tupac. Lakini ninavyoamini mimi, watu wengi wanaamini kabisa kwamba Tupac amefariki, lakini kwa Chidi kutamka hivyo sijajua alikuwa anamaanisha nini. Ndio maana kwangu mimi naona ni kitu kipya, nimekisikia kutoka kwako na ndo napitia mtandaoni sasa hivi pia. Kwanza utoe hilo swala kwamba mimi nimesema sijui avute sigara sijui nini nini. Hiyo ni akaunti ya mtu mwingine, sio akaunti ya Madee. Kingine naamini kabisa Chidi labda alikuwa katika hali ya joke tu. Unajua kila mtu sometimes anakuwa na mambo yake, labda alikuwa anatania, labda muda huo ulimkuta katika mambo yake mengine ya utani utani, and that's why akawa anakutania. Siamini kama ameongea moja kwa moja kwamba anataka kufanya nyimbo na Tupac. Naamini alikuwa anatania tu.
Zaidi.
Sio ya kwangu.
Madee Seneda.
Yeah, man.
Bwana, na hii ndio picha hii. Sasa kama unamfollow Madee Seneda, kuna picha fulani hivi kama unaona kwenye TV hapo na hiyo comment unaiona ameipisha, amesema sio yeye. Unamzungumzia Chidi Benz, unamwambia nini Chidi Benz na ungependa utie neno gani kwake?
Chidi Benz ni rapper mkubwa, rapper mkubwa sana East Africa. Kikubwa ambacho anatakiwa kuendelea kukifanya ni kutoa nyimbo kali kama ambavyo sisi tumemzoea. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zake. Nafurahia kwanza ujio wake ambao amekuja nao round hii na Q Chief. Hicho ndio kitu cha msingi, yani atoe mtu mangoma makali. Hizi mambo zingine za utani utani nini zote zitakuwa hazina mpango wote akiwa na ngoma kali.